Katika misingi yetu Ahlu Sunna, mahabbatu ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuwapenda maswahaba, kuwapenda maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika misingi yetu tuwapenda maswahaba. Tulielezea maswahaba nani hao, salafu salih. Katika misingi yetu tuwapenda, na ni lazima kuwapenda maswahaba. Kuwapenda waumini ni lazima, ikiwemo maswahaba. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, lazima tuwapende maswahaba. Wa min ma'alim manhaj ahli sunnati wal jama'ati mahabbatuhum li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jami'a, tuwapenda maswahaba wote bila kubagua, bila kubagua. Maswahaba wote tuwapenda, hatuwabagui, kinyume na baadhi ya wabida, watu wa bida kama vile Mashia. Mashia utapata wamebagua baadhi ya maswahaba, wapenda baadhi, wengine wawatukana, wawakufurisha, wawachukia. Wampenda Ali, waacha kina Abubakar, kina Umar, kina Uthman, kina Ibn Mas'ud, kina Abu Huraira, hawa wanawatukana na kule kuwakufurisha. Ahli sunna tuwapenda wote. Sheikhul Islam akielezea jambo hili asema hubbu sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddatul qurba biha atawassalu wa likullihim qadrun wa fadlun sati'un lakinnama as-siddiqu minhum afdalu. Kuwapenda maswahaba ndio madhhabi yangu, ndio madhhabi yetu, na tujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kuwapenda maswahaba. Kule kuwapenda maswahaba ni ibada, wajikurubisha kwa Allah, maana Allah hili jambo ameamrisha na mtume wake. Na kule kuwachukia maswahaba na kule kuwatukana ni ukafiri. Kwa hivyo katika misingi yetu tuwapenda maswahaba. Wa hubbuhum fardun ala kulli muslimin wa hubbuhum fakhrul fakhuri idha iftakhar. Wa hubbuhum fardun ala kulli muslimin, kuwapenda maswahaba ni wajibu juu ya kila mmoja katika Uislamu. Wa hubbuhum fakhrul fakhuri idha iftakhar, na kule kuwapenda maswahaba ni fakhr, tujifakharisha kwa kule kuwapenda maswahaba, maana ni watu wema, ni watu wema, ni watu wacha Mungu, walikuwa ni watu wazuri waliotuletea dini. Hii dini tusingejua kama si wao, kama si Allah kuwasimamisha wao, hii dini ingetufikia vipi? Kwa hivyo ikawa ni lazima kuwapenda hawa salafu salih maswahaba. Yuhibbunahum, wanawapenda, wayujilunahum, na kule kuwatukuza, wayaktaduna bihim, na kule kuwaiga, twawaiga. Waliktidau bihim fi dini muftaradun faktad bihim watba'i al-athara wa suwara, lazima kuwafata maswahaba. Wayahtarimunahum, na kule kuwaheshimu. Kwa hivyo tuwapenda na kule kuwaheshimu, na yale mapungufu yao kule kuteleza kwao tukunyamazia, maana ni watu kama sisi, wanapatia wanakosea. Sasa katika yale ambayo kwamba waliteleza wakakosea, tumuomba Allah wasamehe, tuwanyamazia, wala tuanze kutangaza mbele za watu alifanya hivi akafanya hivi akafanya, la la, hayo tuwanyamazia. Mtume asema la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba wangu. Falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Wana fadhila kubwa sana. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Kwa hivyo hii ni katika itikadi yetu sisi ahli sunna, kufanyaje? Kuwapenda maswahaba, kuwatakia radhi, kuwatakia msamaha. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Katika sifa ya wale waliokuja baada ya maswahaba, ahli sunna wanaombea dua njema maswahaba, Allah wasamee mapungufu yao, Allah wasamee yale waliokosea, Allah yafinike na ayastiri, awasamee. Hii ndio itikadi ya ahli sunna, si kuwalaani kama wanaofanya nani mashia, rafidha, maibadhi, mapote kama haya. Watu wa bida wanawalani maswahaba, mashia, maibadhi, makhawarij, wanawatukana na kule kuwalani, lakini sisi tuwapenda bila kuvuka mipaka na bila kuwabagua. Wanuhibbu ashaba ar-rasuli jami'ahum min ghairi ifratin wala nuksani wanuhibbu ahla al-bayti hubban sadiqan bal min kamali aqidati al-imani la taf'alanna ka fi'li ubadi al-hawa au taf'alanna ka shi'ati ash-shaytani. Tuwapenda bila kuvuka mipaka. Na katika maswahaba miongoni mwao nani? Ni ahlul baiti, watu wa nyumbani mwa Mtume, jamaa zake Mtume, pia tuwapenda. Wale waliosilimu na kumwamini tuwapenda. Watu wa nyumbani kwa Mtume hatuwachukii, pia tuwapenda, maana pia ni katika maswahaba. Ina maana tukisema tuwapenda maswahaba pia ahlul bait wanaingia ndani, wala hatubagui baina ya maswahaba na nani na ahlul bait. Wote tuwapenda, wote ni katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwapenda wala hatubagui.